Ndugu mtazamaji, karibu sana. Leo tupo na mgeni wetu anaitwa Pili Ndoma.
Leo tutaenda kujifunza kwamba utarudishaje masaa nyuma, kwamba saa unaweza kuirudisha kwa kupitia ulaji wetu au unywaji wetu. Tunaweza tukapoteza maisha kwa kupitia kutumia vyakula ambavyo Mungu hakuelekeza. Ugonjwa wa kiuno pamoja na mgongo. Lakini kwa siku ya leo tutaweza kujifunza namna ya kutibu ugonjwa huo. Kuna vifaa ambavyo tunaweza kutumia au kuna vitu ambavyo mimea au kuna vitu viungo tu vya mboga unaweza ukapona kupitia ukitengeneza na kutumia unaweza ukapona. Kuna vitu hapa nitatoa kwa ajili ya kutengeneza, namna ya kutengeneza. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwamba hiki ni kitunguu swaumu. Wengine tu wanaona tu ni kiungo cha pilau au kiungo kwa ajili ya kuwekea kwenye mboga, ni ladha kwa ajili ya mboga. Lakini kitunguu hiki unaweza kujiponyesha ugonjwa kama ugonjwa wa kiuno na mgongo. Kuna vitu ambavyo utachanganya ili kusudi upone ugonjwa huo. Kuna vitunguu swaumu hivi, unachukua vitatu, unavimenya, unavitolea maganda kama haya, unavitolea. Halafu kishamaliza unachukua vitunguu vitatu. Vitunguu vitatu. Kishamaliza unachukua asali.
Ngoja nikuulize, na maana vitunguu vitatu hivi au mpunje punje tatu?
Vitunguu vitatu.
Vitunguu kama vitunguu. Ah, okay, sawa.
Unachukua vitatu. Ukishachukua hivi vitunguu vitatu hivi,
Okay.
kama una blender unavisaga mpaka unahakikisha kwamba vimesagika. Kama huna blender unachukua kinu unavitwanga. Ukishavitwanga unachukua sasa asali yako, asali.
Samahani nikuulize. Kwa hiyo unavyotaka kuvitwanga kwenye kinu au kusaga kwenye blender, hivi unavimenya au unasaga hivi hivi na maganda yake?
Unavimenya kwanza vinakuwa safi, ndio unatwanga kwenye kinu au kwenye blender unasaga.
Okay, sawa.
Alafu ukishamaliza hivyo, kama asali yako umeshaiandaa unamimina. Hii ndo asali. Kishaimimina, natoa tu example au mfano, lakini wewe mwenyewe unayetazama utatengeneza. Una vijiko hivi, unachukua vijiko vitatu vya asali.
Ndio, Samahani kuuliza kwanza, hii asali je, inakuwa ni asali ipo kwenye design gani ambayo inakuwa ni mbichi au ipoje ambayo inatakiwa itumike kwenye hii dawa?
unachanganya na vitunguu swaumu. Asali unayotakiwa ni asali ile mbichi.
Ah, okay.
Unachukua vijiko vitatu.
Sawa.
Unachanganya na hivi vitunguu vitatu.
Okay.
Kutumia, namna ya kutumia, ukishamaliza kutengeneza namna ya kutumia.
Sawa.
Unatumia, yani utakuwa unalamba au unachukua kijiko kimoja hiki kabisa.
Unateka
mara yani asubuhi na mchana na jioni. Ina maana kutwa Kutwa mara tatu.
mara tatu.
Unatumia kadiri ya yani siku 7. Ukiona bado ugonjwa unaendelea, unatulia kwanza hata siku 7 tena, unaangalia kwamba vipi hali yangu inaendeleaje. Utakapoona kwamba hali bado bado, unaanza tena unatengeneza dozi. Tunaita dozi.
Sawa, okay.
Unatengeneza dozi hiyo, unatumia tena siku 7. Kadri utakavyokuwa unatumia, ugonjwa wako utapona. Maana wengine unajikuta huna hela, huna namna ya kujitibu kwamba uende wapi, lakini bidhaa tu kadhaa tu unanunua kidogo kidogo tu unatengeneza wewe mwenyewe, unajitibu. Asante sana ndugu mtazamaji, nitaweza kuishia hapo kwa siku ya leo. Tumejifunza ugonjwa wa kiuno na nini na mgongo kuuma. Ina maana ukitumia tu vitu hivi utapona, lakini kadri siku zinavyoenda tutajifunza magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa mbalimbali kutibu, yani tunajifunza namna ya kujitibu kupitia miti, matunda, mimea. Tutajifunza, maana leo tumezungumzia tu kiuno na mgongo. Kadri siku zinavyoenda tutajifunza na magonjwa mengine.
Naam. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia kwenye channel yetu TV, kama jinsi ulivyotazama, hiki ni kitunguu swaumu, na maana unakitolea maganda yake, unakimenya, kinabakia ile punje ya ndani ambayo ni safi, unaitwanga. Kama una blender unaisaga kwenye blender, inakuwa ni unga unga. Ukishakuwa ni unga unga, unachanganya na asali ambayo ni mbichi. Ukishachanganya unakuwa unakula kijiko kimoja asubuhi na mchana na jioni kwa siku ngapi? Siku 7, wiki. Ukiona kwamba hilo tatizo linaendelea, utakaa kidogo, utatulia, baadaye tena utaendelea na nini, na dozi yako, na inatibu. Naam. Kwa hiyo naomba twende sambamba na uendelee kuitumia hii dawa kama najua labda unaweza kuwa unasumbuka mahali ulipo, hujui kama unaweza kutumia dawa gani, lakini hii dawa ipo kwa ajili yako. Kama jinsi ambavyo ilivyoelekeza, unaweza kufuatilia na utapona hakika. Naam.
Ndugu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kuendelea kupata taarifa kuhusu afya.